Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa bado tunaendelea na kukumbushana na kuelezana yale ambayo yanafungamana na saumu. Ramadhani ya kwanza tulielezea zile marahilu tashri'i siyam. Alhamdulillah, Ramadhani ya pili tukaeleza vipi Ramadhani huingia kulingamana na msingi ya Kiislamu na vipi Ramadhani hutoka. Na leo inshallah taala tutaeleza wale tariku saum, wale wenye kuacha saumu wanagawanyika katika vigawanyo vya ngapi. Yeyote atakayemuona kuwa ni Muislamu na hakufunga, jua iko moja katika hizi sehemu mbili. Imma yule mwenye kuacha saumu akawa ni jahidan, yani tukisema jahidan ni mwenye kuipinga ile saumu, huyu ana hukumu zake. Kuna yule ambaye kwamba ni mwenye kuipinga lakini ghair jahid, si mwenye kuikataa. Yani kuna yule ambaye kwamba mwenye kuacha saumu lakini si mwenye kuipinga na kuikataa saumu, na huyu pia naye ana hukumu zake. Kwa hivyo tutaeleza hichi kitu kimoja tu peke yake, tukifahamu tuelewe wale ambao kwamba tunaishi nao katika jamii yetu, tukowaona kuwa wamekataa ama hawafungi, tusiwe ni watu wenye kuwahukumu kwa hukumu ambazo kwamba haziwastahiki. Ama yule ambaye atakayeacha saumu na huku akiwa ameipinga, kwa sababu saumu ni moja katika nguzo tano alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hadithi ambayo kwamba ni maarufu, bunya alislamu ala khamsin, umejenga Uislamu katika misingi mitano, ambapo kwamba mojawapo katika hiyo misingi mitano aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni as-saum. Kwa hivyo ikiwa mtu ataipinga ama ataacha saumu na huko akiwa yuidharau ile saumu na kuikejeli na kuikebehi, mtu kama huyu kafar, atakufurishwa, lakini bishurutin, kwa sharti, ikiwa baada kwa ameelezwa, ametaka kujulikana kwa nini mwanzo akataa kufunga, kwa nini uzungumza maneno haya, akaonekana bado kuwa anayoyazungumza kile yake iko sawa sawa na yuelewe yazungumza nini, mtu kama huyu kafar, atakufurishwa. Tukisema kukufurishwa, ina maana mtu yule atakufa katika hali kama ile, ni haramu kuingizwa msikitini, ni haramu kuoshwa, ni haramu kukafiniwa na ni haramu kuzikwa katika makaburi ya Uislamu. Ama yule ambaye kwamba atakayeacha saumu lakini tu ni kwa sababu ya uvivu, si kwa sababu ya kukataa ufaradhi wake, si kwa sababu ya kuikashifu, lakini basi tu yeye mwenyewe tu, mbona ufunge, basi tuombeni Mungu. Mtu kama huyu ulama wanatuambia yuazar, ataadhirishwa, atafanyiwa jambo ambalo litakalomfedhehesha au kumwaibisha katika jamii. Na katika kuadhirishwa au kufedheheshwa mtu, atafedheheshwa mtu kulingana na vile mtu mwenyewe alivyo. Mathalan, huyu ni mtu ambaye kwamba maisha yake yote hajawahi kuvaa kanzu hata siku moja, hata yuona haya kuvaa kanzu, basi atavalishwa kanzu kisha azungushwe mji mzima na watu waseme kwamba huyu kazi yake ni kula mchana wa Ramadhani. Huyu ni mtu ambaye kwamba hajawahi kuonekana akivaa nguo nyingine yoyote. Lao atatoka nyumbani bila ya kanzu itakuwa ni aibu kwake, basi atavuliwa ile kanzu, atavalishwa nguo tu za kawaida, atembezwe barabarani. Kwa hivyo njia ya kwanza ulama anasema mtu kama huyu atafanywa ta'zir. Ama njia ya pili yuhbas, atafungwa mtu kama huyu kwa sababu asiendeleze ule uovu na kuwashawishi na wengine wakaweza kuingia katika jambo kama hili. Kwa hivyo hizi ndio taratibu ambazo kwamba ulama rahimahumullah walituwekea kwa yule ambaye kwamba ni mwenye kuacha saumu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla. Allah takabali saumu zetu, takabali amali zetu, takabali qiyamul layl yetu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.